Jijini Nairobi, Hashim Dagane anaendelea kuzuiliwa na maafisa wa idara ya upelelezi ya makosa ya jinai katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Leo hii mtazamaji, tunakuletea mtiririko walivyokuwa akiendeleza shughuli zake za kawaida Hashim Dagane kabla ya kunaswa na maafisa wa idara ya upelelezi. Samira Mohamed Niwerathi na mtiririko matukio haya.
Mnamo tarehe 22 Oktoba, takriban saa 6 na dakika 50. Kanda hii ya video ya CCTV iliwanasa Nusueiba Abdi na Amina Mohamed kwa mara ya mwisho kabla ya kutoweka kwao na kukutana na mauti yao. Wawili hao wakionekana kumzungumzia mshukiwa mkuu katika mauaji yao na wanafamilia wao wawili, Dekha Abdinur na Dhahabo Adan, ambaye ni Hashim Dagane, ishara kuwa Dagane hakuwa mgeni kwa familia hii.
Magaciisa israaceen. Yaa la dhahaa Haashim aa la dhahaa.
Kulingana na uchunguzi wa majasusi wa idara ya upelelezi ya makosa ya jinai almaarufu DCI, Dagane alikuwa dereva katika shule moja ya msingi katika eneo la Eastleigh walikoishi wanne hawa. Aidha, inakisiwa kuwa Dagane alikuwa akihudumu kama dereva wa teksi ambapo alijuana na familia hii na kuwapa huduma za usafiri mara kwa mara. Na dakika chache baadaye wawili hawa wakanaswa katika kanda ya CCTV wakiabiri gari moja la aina ya Nissan Note yenye nambari ya usajili KDQ 718 linalomilikiwa na Hashim Dagane, na hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonekana kwa wawili hawa.
Waaye maba la arkaaye.
Saa 8 usiku maafisa wa upelelezi wakiweza kubaini kuwa Dagane alifanya malipo kupitia simu yake katika kituo cha mafuta cha Athi River kabla ya kuelekea hadi kaunti ya Machakos ambapo mwili wa Dhahabo Adan uligunduliwa. Baadaye video za CCTV zilimnasa Hashim Dagane katika hospitali moja California katika mtaa wa Eastleigh alikopokea matibabu. Na hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonekana kwa Hashim Dagane kabla ya kuelekea mafichoni, ikidaiwa alielekea kutekeleza mauaji ya nne ambaye ni Dekha Abdinur. Mnamo tarehe 31 Hashim Dagane anaswa na video hii ya CCTV akitoka katika chumba kimoja anakudaiwa kutekeleza mauaji ya Dekha Abdinur. Kanda hili inamuonyesha Hashim akizibeba karatasi mbili zinazoaminika kuwa na mabaki ya mifupa ya Dekha Abdinur. Mnamo tarehe 2 Oktoba takriban saa 12 jioni, Dagane alinaswa na kanda hili la video ya CCTV akiwa mwingi wa wasiwasi bila ya kujua kuwa maafisa wa idara ya ujasusi walikuwa wakimwinda. Na siku ya Jumatatu mnamo tarehe 3 ilikuwa ni siku ya 40 ya Hashim Dagane. Samira Mohamed, runinga ya TV47.